Exclusive za Imelda Mtema.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, leo kupitia Exclusive Imelda Mtema tutakuwa na mwanadada ambaye kiukweli hapo miaka ya nyuma, nikizungumzia miaka 2003, miaka 2004 huko, yeye ndo alikuwa habari ya mjini. Mwanadada huyu jina lake halisi la kuzaliwa anaitwa Christina John, lakini wengi wanafahamu kama Sinta, au yeye mwenyewe alikuwa anapenda kujiita J-Lo wa Tizi. Basi nikaona ni vyema kwenda kumtafuta tujue anafanya nini, yuko wapi, maana muda mrefu vipi kuigiza amekacha na nini ambacho ni maisha yake yakoje na vitu vingine vingi. Basi ungana na mimi Imelda Mtema twende tukakupatie vitu vizuri kutoka kwa Sinta, na yeye ataelezea mambo mengi ambayo naamini hata wewe ungependa kuyasikia kutoka kwake. Sinta, habari?
Salama kabisa.
Habari za siku nyingi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko sawa.
Kwa kweli maisha yanakimbia, maisha yanaenda sana, ukikumbuka enzi zile za Sinta, Sinta, Sinta.
Ya, maisha yanakimbia mno.
Sinta, kwanza watu wengi wangependa kufahamu, wangependa kujua uko wapi, unafanya nini. Wengi wangezani kwamba ungekuwa sasa hivi na wewe kwenye mambo ya filamu, tamthilia zinazo trend hivi sasa, lakini haupo kabisa kwenye hayo mambo. Uko wapi na unafanya nini?
Okay, unajua kila kitu kina wakati wake, unaweza ukasema hivyo, na kama binadamu wakati mwingine pia ni vizuri pia kujaribu fursa nyingine. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sipo kwenye mambo ya tamthilia au labda movie, lakini nilijaribu fursa nyingine na nikafanikiwa.
Unafanya fursa gani? Kwa sababu kuna wengi wanaamini kwamba unapokuwa labda mwigizaji, unapokuwa yani unakuwa kama hauna kitu kingine cha kufanya, lakini kumbe mtu unaweza ukajitafuta ukaona kwamba kumbe naweza nikafiti hapa na maisha yakaendelea. Unafanya nini na uko wapi?
Unajua hizo ni dhana za zamani. Kama unavyoona sasa hivi tuna naibu wa waziri wa michezo ambaye alikuwa ni rapa, na sasa hivi pia tuna DC ambaye alikuwa ni rapa. Kwa hiyo ni vitu vinabadilika, mambo yanabadilika, teknolojia inavyobadilika basi na watu pia lifestyle inabadilika, na utandawazi unaokuwa mambo pia yanabadilika. Kwa hiyo mimi sasa hivi ninafanya kazi hapa Saifee Hospital Tanzania kama meneja mahusiano na mawasiliano.
Aha. Sasa Sinta, ambapo wengi unajua kuna watu wengi wakujua kwamba kipindi kile sasa ukizungumza star mkubwa alikuwa ni Sinta mwenyewe, alikuwa anapenda kujiita J-Lo. Kwanza ile J-Lo ile jina lilitoka wapi? Nani alikupa ile J-Lo? Na maana alikuwa Jennifer Lopez wa Tanzania enzi hizo.
Unajua kuna mtu anaitwa Oscar Ndauka, sijui unamkumbuka?
Ninamkumbuka.
Yes, Oscar ndio alikuwa anapenda kuniita hivyo. Alafu sasa na mimi mwenyewe nilikuwa nampenda sana J-Lo. Sio kwamba nilikuwa nampenda, mpaka sasa hivi nampenda. Ya, nafuatilia sana mambo yake. Kwa hiyo yani ndio maana akawa ananiita J-Lo, J-Lo kwa sababu nilikuwa nampenda. So unajua kuna kila mtu alikuwa na idol yake ambaye anampenda. Hata tukiwa tunasoma shuleni, ya. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni J-Lo.
Kwa hiyo mpaka leo kaje. Hivi unajua kuna watu wengine hawawezi kuamini kwamba Sinta alikuwa ni mtu maarufu kweli kweli. Na natamani watu wajue kwanza umaarufu wako ulitokana na nini. Maana unajua ulikuwa Kaole naelewa, na kulikuwa kuna wasanii wengi kweli kweli, lakini ukatoka ndo namba moja ukawa star ambaye ni star ambaye mpaka unajificha, yani hutaki kuonekana.
Yeah, kwa sababu unajua kuna vitu Mungu wakati mwingine ni karama, Mungu anakusaidia au anakufanyia au anakupatia. Kwa hiyo utakuta hata kwenye watu 10 au 20 Mwenyezi Mungu anakuambia inakuwa ile ni chosen one, Mwenyezi Mungu anakuwa amekuchagua wewe. Kwa hiyo tunaweza tukawa labda tulikuwa wengi, lakini mimi labda ndio nilikuwa naonekana zaidi ya. Lakini wengine mpaka leo wapo, wakina Lulu, wakina Johari, bado wanaendelea kwenye game na wako vizuri tu.
Unajua kama umesema umeamua kuja kwenye upande mwingine, ina maana umeamua kabisa na maisha yako kuyageuza. Nikimaanisha hivi, tangu ulipoacha kuonekana kwenye mambo ya kuigiza na nini na nini, hata kuonekana kwenye yale mambo mengi, masherehe, disco na yani vitu ambavyo sio wengi, hata kamera kunasa ilikuwa hamna.
Ya, kwa sababu unavyobadili kila kitu pamoja na maisha pia, automatically vitu vinabadilika. Sasa unakuta labda mtu unatoka kazini saa 11 au saa nyingine unakaa mpaka saa 1 au saa 2. Sasa unatoka unaenda wapi? Unakuwa umechoka, unarudi, unakuwa na shughuli zako mwenyewe, unataka kulala ili kesho uamke asubuhi, uset up goals zako nyingine, uandike vitu vyako, checklist yako ikae vizuri. Kwa hiyo unaenda unatoka unaenda wapi? Kwa hiyo mimi yani sio mtu wa kutoka toka, mimi wanalaga saa 3, huwezi amini. Na alarm kabisa saa 3 ikifika lazima nilale. Kwa hiyo yani tayari maisha yangu yameshabadilika automatically.
Sinta, ulikuwa maarufu na kiukweli kabisa mimi nikiwa ni shahidi. Kama kitu ambacho tu unakichukua ni kitu cha umaarufu. Kuna kipindi mpaka ikasikia Sinta amekufa, Sinta amekunywa sumu, yaani ile kuandamwa na vyombo vya habari. Hii ilikuwaje na kwa nini ikatokea ukauchukia umaarufu kupita kiasi?
Yaani kwa kweli hamna kitu nachukia kama hicho. Kwa ambao wananifahamu, marafiki zangu wa karibu au labda ndugu zangu wenyewe wanafahamu. Yaani sipendi na hata huwezi kunikuta labda sehemu hivi za kawa, yaani zile ambazo watu wengi wanajichanganya, yaani huwa sipendi. Yaani mpaka yaani mtu akinirecognize huwa naanza kujishtukia kwanza, au yaani kwanza naanza kukasirika. Nadhani hata watu ambao kwa karibu yangu wanafahamu hilo yote, kwa sababu yani unajua umaarufu ni mzuri, lakini unakuja pia na mambo mengi sana. Na sijui labda kwa Tanzania labda hatujafika huko ama vipi, utakuta labda mtu ana familia, labda ana watoto ama labda ana mume. Sasa kuna mtu vile anavyomwandika mtu au labda anavyomzungumzia mtu, ikienda ile zaidi mtu naona kwa nini mimi, kwa nini mimi, yaani unajua kwa nini mimi, bora tu niondoke tu duniani, maisha afanyeni mambo mengine yaendelee, eh? Na ndio maana nikajitahidi sana kadri ya uwezo wangu kwamba kubadili maisha yangu, na sio kubadili tu maisha yangu labda upande wa career, na pia kubadili maisha yangu upande labda wa lifestyle, kwa sababu kila kitu nimebadili, lifestyle pamoja na career. Yes.
Na labda katika umaarufu wako Sinta ambao umeupata huko nyuma, kitu gani ambacho kilikuumiza sana kweli kweli na ukasema sasa mimi nimenawa mikono, sitaki chochote, yani kitu kilikukera kweli na kukuumiza na ukajuta kuwa Sinta badala ya Christina John?
Vitu vilivyonikera ni vingi hapo zamani, lakini kuna kitu kilinikera, sikumbuki ni lini, lakini nadhani sijui Mona Lisa ama marehemu Amina Chifupa kipindi hicho alikuwepo angeweza kuelezea, lakini Mona nadhani anakumbuka. Kuna siku tu niliandikwa kitu gani kibaya, yaani hiyo siku niliona kama sijui yani dunia iko vipi, yani nitamani nijiingize, yani nijifunike kwa haraka haraka. Kwa hiyo yani sikumbuki ni kitu gani kwa sababu ni zamani kidogo, lakini yani kwa kweli niliuchukia sana umaarufu, yani niliuchukia. Kwa hata mimi wakati mwingine mtu labda anavyoandikwa au anavyosemwa labda kwenye mitandao, afu akawa anachukia, wengine wakawa na support, huwa nasema hivi, mtu anaye comment pale angekuwa angejisikiaje? Au yeye angeonaje? Mtu utakuta labda na watoto anaandikwa vitu vibaya. Kuna siku niliona kuna msanii mmoja ameolewa, alafu watu wakawa wanamuongelea vibaya sana kuhusu yeye na ndoa yake. Yaani nikawa nimejiweka kwenye position yangu, ana wakwe, anafanya nini, na alikuwa amekasirika kweli. Sasa nikavuta zile hisia zangu mimi nilivyokuwa napitia, nikaweka kwenye viatu vyake, nikaona hiki ni kitu gani. So kwa kweli yani sitamani hata yale maisha tena.
Okay, nyuma ya hayo mambo ya umaarufu maisha yaliendelea Sinta, na ukaishi maisha yako. Nataka kujua sasa maisha kidogo kabla ya kuja huku kwingine, yani maisha yako kwamba una familia, labda ulijaliwa watoto na hivyo.
Okay, kwa hayo mambo mimi huwa nasemaga kidogo ni personal kwangu. Yaani mambo ya familia na mimi kidogo ni personal, sio kwamba labda sipendi kuelezea ama ni vipi, lakini naona kwamba kwenye media kidogo yako yani sijisikii, ndio maana huwezi kuona nimeposti kitu chochote kwenye mtandao. Yeah.
Na hii ni kwa nini? Maana kweli hujai kuposti kama Sinta ulishaolewa, hujai kuposti kama labda ulishaenda ukazaa. Yaani ni hivyo watu wanajuaga tu Sinta yupo yupo yupo.
Yeah, nimefanya hivyo kwa sababu kama mtu akiamua kuniattack mimi ama akiamua kufanya kitu chochote kuhusu mimi, anilenge mimi tu, asimdhuru mtu mwingine ambaye yuko chini yangu ama yuko karibu yangu. Ndivyo nilivyoamua kufanya. Yeah. Kwa hiyo huwa ninaruhusu maisha yale ambayo nataka mtu ayajue au ayafahamu. Yale ambayo sitaki mtu ayafahamu, huwezi kufahamu hata kwa dawa.
Kama leo ukipewa nafasi Sinta, maisha yarudi nyuma, katika maisha yako ya usichana ya ustaa, kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kiwepo? Yaani ile kasti, yaani ilikuwa itakiwi iwepo kwenye maisha yako, ulikuwa na uwezo wa kuitoa alafu maisha mengine yangeendelea, ingekuwa sawa. Kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi kabisa kingekuwepo kwenye maisha yako?
Labda media. Media.
Hiyo media si ipo tu. Yaani katika maisha yako wewe ambayo ya umaarufu ya Sinta mpaka hapo ulipofika watu wakakujua, unaweza kusema jamani, mimi hapa ningeweza hichi kipande hichi nikakitoa. Hichi kabisa kisiwe kimetokea katika maisha yangu wala watu kukijua wala hivyo.
Kuna kipande ambacho sipendi kukizungumzia mara kwa mara. Lakini ndo hicho kipande ambacho sitaki kukizungumzia na ndo hicho ambacho sikipendi katika maisha yangu, yani my entire life. Yeah.
Mimi natamani ukizungumzie leo kwa sababu ukipendi na watu wajue hukipendi kama ulivyosema. Ukizungumzia unatamani ipo siku kwamba ungekiondoa.
Sitaki kuongea mengi, lakini yani ile labda kusema labda kufahamiana na mtu labda maarufu, kudate na mtu star, ile yani kile kitu ambacho yani sijawahi kukipenda na yani sitokipenda tena katika maisha yangu.
Mimi nafikiri kuna kitu nakiahidi kukisema, lakini ukweli na labda tukaweka wazi kwa sababu leo ni special interview ya Sinta.
Na kuomba usimtaje mtu.
Sinta.
Naomba usimtaje mtu.
Kwa hiyo basi okay, kwa hiyo ina maana ni sehemu ambayo upendi kwamba katika maisha yangu wewe kudate na mtu maarufu ndio kitu ambacho nilitamani kitoke kwenye maisha yangu.
Yes.
Aha. Na wewe mtu hutaki kumtaja.
Hapana.
Yeye mtazamaji wa Global TV mwenyewe atajua mwenyewe, si ndio?
Atajua yeye mwenyewe, lakini hicho kipande ndio sikipendi kabisa katika maisha yangu. Yaani sipendi ya.
Na kwa nini unakichukia hicho kipande?
Kimeniletea athari kubwa sana. Ya, kimeniletea athari kubwa sana, na mimi na familia yangu tulipambana sana. Ndio maana kama unavyosema kwamba sitaki hata mtu ajue kama labda nimeolewa, nafanya hiki, nafanya hiki, au na mtoto nafanya hiki. Yote ni kwa sababu ya ile athari ambayo nilikuwa nimeipata. Kwa sababu naamini kwamba kama nilivyokuwa, yani ilivyokuwa imeniaffect mimi, so sitaki watu wangu pia wa karibu wawe affected. Kwa hiyo hiyo ndio sababu moja wapo. Kwa hiyo kile kipande sikipendi kabisa na nakichukia kabisa. Kwa hiyo ukisema nitoe vitu vyote, yani kile ndio kitakuwa cha kwanza kukitoa na kukipeleka pembeni.
Sawa, mimi nafikiri nimekuelewa vizuri kabisa. Wanasema mtu ukizaliwa na kitu au ukizaliwa na talent, kipaji huwa akifi. Kipo tu, kwa sababu kama Sinta uliigiza zamani ukiwa msichana mdogo. Una maana unataka kuniambia leo hutamani kabisa hata ukipewa kazi Sinta njoo tuigize hapa, hutaki kabisa?
Inategemea labda muda ama nikiwa likizo. Unajua talent is a talent, eh? Inaweza ikatokea.
Lakini unatamani.
Sitamani kwa sababu ni shughuli moja sana ya ambayo unatakiwa uache kazi ufanye kazi, lakini ikitokea imetokea. Yes.
Haya, hapa unapofanya kazi Sinta, naona kama masta wengi wanapakimbilia hapa Saifee Hospital. Kwa maana kwamba unakuta mtu akitaka kujifungua yeye kazi yake kuonyesha Saifee Hospital. Ukishaonyesha umejifungulia Saifee Hospital basi yani wewe ndo matawi.
Ndo matawi.
Unafikiri kwa nini?
Okay, ni kwa sababu kwanza tuna huduma nzuri sana, mbali na hizo huduma ambazo za maternity, madaktari wetu ni wahodari, tuna ICU moja kali sana, tuna ICU, yani Tanzania nzima naweza nikasema kwamba tuna mtaalamu wa ICU kwa yani hapa sasa hivi. Kwa chochote ambacho kile kikitokea ni rahisi sana jambo likafanya nini, likafanikiwa na likadhibitiwa katika muda mwafaka. Kwa hiyo tuseme kwamba mastaa wengi pia wanapenda kuja kujifungulia hapa kwa sababu huwezi kukuta VIP rooms Tanzania nzima kama za Saifee. Yaani nikisema nikikupeleka wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Unaweza kusema ni hoteli. Kuna watu wako barabarani huko labda wakipita hii barabara ya Sam Nujoma na wakipita hii barabara ya Ali Hassan Mwinyi Road, huwa wanasema kwamba hii ni hoteli kwa sababu mazingira yalivyokuwa yamekaa kwamba kama vile hoteli, lakini hii sio hoteli, hii ni hospitali. Na hata wewe mwenyewe ulivyopita pita hapa kwenye corridor za hospitali hukusikia hata kama kuna harufu ya dawa.
Ni kweli.
Yote hii ni kwa sababu tunataka mgonjwa wetu ambaye yuko hapa asijisikie kama yuko hospitali. Unajua kuna kule kwenda hospitali unaanza kusikia harufu ya Panadol. Kwa hiyo tunataka mtu yani tunamjali mgonjwa, tunakuwa naye pamoja, anakuwa yuko katika mazingira salama na mazingira safi.
Sasa hii bwana imeleta mtafaruku huko mitaani. Kila mtu anatamani abebe ujauzito aje kujifungulia Saifee. Na mwingine mtu hana uwezo anatamani hiyo hospitali. Hasa kuna zua mitafaruku labda baina ya mtu na mtu wake. Mtu anakwambia wewe mimi nataka Saifee, mwanamume hana uwezo wa kuja Saifee. Hii mnaifanyaje jamani? Maana nasikia pia gharama ziko vizuri, hii inakuwaje?
Kwa kweli gharama zetu ni za kawaida tuseme, sio kwamba za juu ama tuseme za chini. Kwa tunaweza kusema gharama ni za kawaida kwa sababu Kuna vyumba vya aina mbalimbali, sio lazima mtu ujifungulie kile zile unavyosema hivyo VIP. Kuna vyumba vingine unaweza ukapata special care zile zile, wala sio kwamba tunabagua ni VIP ama huyu ni mwingine, hapana. Tatizo tu ni kwamba kwa sababu mtu amekuwa ameamua kwenda chumba cha VIP, lakini kuna vyumba vingine na vya rahisi tu mtu ambacho anaweza kukaa na akajifungua salama na kila kitu kikawa kimeenda vizuri. Ni kutokana pia na ubora wa manesi wetu wanavyowajali wagonjwa na madaktari wanaowapeleka kwenye ile kujifungua, inakuwa kwa usalama zaidi.
Okay. Kwa hiyo kumbe sasa hata watu wengine wanaweza wakaja. Mimi nilitamani, sio kama inaruhusiwa, lakini nitamani watu wajue angalau gharama, kwa sababu kwenye kujifungua ndo kwenye mtihani mkubwa. Nikikwambia hivyo mtihani watu master kila saa anataka kuja hapa aje sasa hivi. Yaani mtu angalie tena mtoto, anaangalia amekuja kujifungulia hospitali gani.
Gharama na kwamba kwa sababu tunapokea bima za aina zote, kwa hiyo ni kwamba wao tu labda wapige simu, kwa sababu tuna namba zetu za simu, tuna social media account zetu pamoja. Ni kama unavyoona hapa ni barabarani, mtu anaweza tu akaja akasema anakuja kuangalia siku moja, akaangalia akakutana na receptionist pale, wakamuelezea gharama, kwa sababu unajua unapozungumzia gharama alafu unazungumzia gharama kwenye public, unatakiwa mwangalifu, kwa sababu kuna gharama ambazo pia ni za bima. Kwa hiyo ni vizuri hasa mtu akafika hospitali akaja, lakini gharama sio kubwa, na ndio maana watu wengi sana wanaweza ka-afford.
Aha. Haya, tuache pembeni ya kuhusiana na mambo ya kujifungua Sinta, labda tuzungumzie matibabu kwa general, yani kwa ujumla. Watu wanaweza tu wakaja kwa aina yoyote, au mtu yoyote anaweza akatoka zake huko, atoke zake Temeke, atoke zake Ilala, wapi, akaja hapa na akapatiwa matibabu kwa bei nafuu.
Yes, matibabu kwa bei nafuu, na anavyokuambia kwamba Imelda, tangu mimi nimeanza kufanya hospitali watu wasi compromise kitu kinachoitwa afya. Afya ni muhimu sana. Yaani naomba wewe, kwa sababu kama ni mtangazaji, waelezee wananchi, waelezee jamii kwamba afya ni muhimu sana. Kujua afya yako angali mapema ni vitu vizuri. Ndio maana wenzetu wanafanyaga zile check up za mara kwa mara, kwa sababu zinawasaidia kujua kwamba ana ugonjwa huu na aweze kuumudu, kwa sababu kama kuna magonjwa mengine ukiyajua kwa mapema unaweza ukaamudu katika stage ya mapema sana. Kwa hiyo wawe wanatembelea hospitali. Sasa hivi kusema kutembelea hospitali sio kwamba unatafuta ugonjwa, hapana. Kutembelea hospitali unakuwa unafahamu kwamba je, nina tatizo lolote? Na hapa kwa Saifee tuna vitu vingi sana, kama tuna cath lab ambayo inadili sana na mambo ya moyo. Unakuta labda kuna hospitali nyingine zina cath lab, lakini unaangalia hizi cath lab, je, huyu mtu akipata tatizo, unavyojua mimi nimeingia kwenye operation lakini sikuwa na nimeingia kwenye theater lakini kwa una mgonjwa, unaona yale mazingira ya theater kwamba je, ikitokea tatizo huyu mtu anafanywaje? Lakini kifano kama cath lab ya hapa, mtu akitokea tatizo lolote moja kwa moja anakimbizwa wapi? ICU, ambapo kama unavyofahamu ICU kuna uangalizi yani uangalizi wa karibu zaidi. Na pia kama nilivyokuambia hapo awali, ni Tanzania tu ambapo ni Saifee tu kwa Tanzania naweza nikasema kwamba kuna mtaalamu wa ICU ambaye anakuangalia kwa karibu mno. Unajua kumpata mtu kama huyo inakuwa ni kitu kidogo, sio kitu kirahisi, lakini tunashukuru uongozi wa hapa umeweza kufanikisha hili jambo, na wagonjwa wengi sana wa ICU wanatoka wakiwa salama. Huwa wanamletaga keki, wanamletaga vitu mbalimbali, yote ili kwa sababu anawasaidia, na yote ili kwa kuhakikisha kwamba huduma zetu ziko sawa, pamoja na serikali pia, kwa sababu mara nyingi sana serikali inasupport masuala ya afya na hasa katika mambo ya labda ya mama na mtoto. Kwa hiyo tunaunga pia mkono serikali yetu kwamba tunatokomeza vile vifo vya hapa na pale, pamoja na matibabu kwa ujumla tunayapeleka mbele zaidi ili mambo yaende vizuri katika awamu ya 6.
Watu wengi wanaweza wakashangaa, Sinta, hivi unajua kazi uliokuja kuifanya na ulipotoka ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ndiyo.
Maana ungetoka kwenye mambo ya sanaa afu ukaingia kidogo kwenye maduka ya vipodozi huko, lakini ukaingia hospitali na mambo yakaenda vizuri. Hii unafikiri ikoje?
No, kwa sababu inategemea, kwa sababu kitu ambacho unachotakiwa kufanya ni kwamba elimu yako iwe sawa. Sio kwamba mtu unapelekwa sehemu na kuwa mwenyewe hata huwezi kujibeba. Kuna ule usemi kwa mtaani wanasema ukibebwa bebeka. Umenielewa? Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu tu labda nilienda shule nikasoma, kwa ukienda shule ukisoma unaweza ukafanya kazi sehemu yoyote, kwa sababu meneja mahusiano ni kwamba unaweza ukafanya sehemu yoyote ya. Kwa hiyo Mimi nilichagua hospitali na najisikia raha kufanya hapa kwa sababu mara nyingi huwa nafahamu ile umuhimu kwanza wa Mwenyezi Mungu, Mungu kwamba yupo, unavyomuona mtu anakuja hapa na anapona kwamba unajua kabisa Mungu yupo. Kwa hiyo inaniweka pia mimi karibu sana na Mungu.
Hivi unajua nataka pia niwakumbushe watu kama wajui kuwa video queen wewe. Kwenye ile sijui wao wewe nani Juma nani yule Juma Kakere.
Juma Kakere,
Ile ukawa video queen basi watu waka hivi ule wimbo na wewe uliimba pale unavyoitikia.
Nilikuwa naimba.
Kwa hiyo ile sauti ya muziki sijui wao ni wewe.
Yes.
Kweli?
Yeah.
Sasa ilikuwaje tena?
No, aliniomba akasema kujaribu kufanya, nikamwambia mimi siwezi kuimba. Mimi siwezi kuimba. Akaniambia no, jaribu jaribu. Sasa unajua ile mtu labda aliona kitu kwangu lakini mimi ambacho sikuwahi kukiona. Kwa hiyo nikajaribu, akasema okay, kwa sababu yeye yule mzee sio kwamba alikuwa anafanya labda muziki, yani kwamba labda ni professional yake vipi, yani he was doing it for fun kwa sababu alikuwa anafanya kazi tena kazi kubwa tu serikalini. Kwa hiyo alikuwa anafanya for fun, lakini ile for fun mara wimbo kapendwa na kila mtu, basi nani kila kitu kikaenda sawa.
Na video queen mambo yakaenda sawa. Sasa Sinta, tukiwa tunaelekea kumalizia interview yetu, napenda kufahamu, unajua sasa hivi kuna watu wengi sana wameibuka, vizazi vipya, wasanii wapya ambao huko nyuma walikuwa wapo. Na wengi wao kuna saa wanapatia, kuna saa wanakosea. Unafikiri ni kitu gani ambacho unaweza kuwapa kiwe kama hazina ya wao, kama wadada, wasichana, warembo wanaochipukia ambao wanataka kutimiza malengo yao mbele?
Okay, mimi naweza kusema kwamba unajua katika maisha huwezi kumhukumu mtu yoyote. Nasema hivyo kwa sababu ndo kwenye zile stage za binadamu kuna ile stage ya kwanza ambayo ni mtoto, alafu anakuwa wanasema ni kijana, ile adolescent stage, na baadaye mtu anakuja anapevuka anakuwa ni mtu mzima. Hivyo hizi stage zote mtu tatu lazima mtu uzipitie. Usipozipitia ndio maana kuna ule usemo unasema mtu mzima ovyo, kwamba umezipita zile, sasa utu uzima wako unaanza kuwaletea watu shida. Kwa hiyo kwa upande wa wasichana ambao wanachipukia, mimi kwa upande wangu nawasihi sana waache haya mambo ya kutokulala. Yaani utakuta wasichana siku hizi hawalali. Monday to Monday mtu unakuta mtu anakesha huko kwenye maklabu, anakunywa hivi vinywaji vikali, hapati usingizi. Sasa unajua mimi kuna usemi unasema, "Je, wewe Sinta, mbona uzeeki?" Kila mtu ananiuliza, "Mbona uzeeki?" Sio kwa sababu mimi nalala mapema. Si ni kinywaji chochote. Nalala mapema. Kwa hiyo utakuta yani inaendelea, yani ngozi inakuwa inafanya nini? Ina glow.
Ina glow.
Lakini yule mtu kila siku una saa 1 asubuhi ndo unarudi kwako. Tena unalala kidogo, unaanza tena saa 1 asubuhi. Unakunywa vitu ambavyo havieleweki, vinywaji vikali. Unadhani unaweza kuishi vizuri kweli? Kwa hiyo mimi nadhani mbali na utandawazi ambao umetokea, kwa sababu hivi vitu vingine wazungu wanasema they are so inevitable, huwezi kuvikataza visitokee kutokana na ukuaji wa utandawazi.
Mtandao.
Kwa kama ukuaji wa utandawazi unapoendelea, yani ni kazi kuvizuia, lakini tujaribu tu tuwe tunawasihi wasichana wadogo, wadada wadogo wajifunze kujitegemea. Kwa sababu utakuta msichana mdogo tu anaacha shule, anakatiza ndoto zake, anaanza mambo ya kuzurura zurura, wenyewe tunaita mambo ya kudanga, sio kitu gani. Kwa hiyo ni kuwasaidia tu wazazi pia wao wanaongea. Unajua unapoongea na mtoto mara kwa mara inakuwa inasaidia. Yes.
Haya, mimi bwana Sinta, mimi naomba nikushukuru sana na nimefurahi kupata muda wa kuzungumza nawe kwa sababu mimi naamini kwamba wanasema old is gold, na watu wengi wanapenda sana kusikia vitu, wanapenda kujua huyu mtu yuko wapi, anafanya nini, yaani wanapenda kuvifahamu.
Nipo.
Mtu anakuona kwenye gari hivi, yule anafanya nini sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri mimi nimefurahi, nafikiri pia umeweza kuelezea kwa kifupi kidogo kuhusiana na Saifi, maana yake imezua mijadala huko, kila mtu akibeba ujauzito, mimba ya Saifi yani.
Wakaribie sana CFP Hospital, sio tu masuala kwamba labda ya maternity ama unaposema labda kubeba ujauzito.
Yeah.
Kuna madaktari wengi ambao wanatibu vitu tofauti. Sema tu hivyo vya kujifungua vinaenda haraka ya kwa sababu na trend ambayo iko sasa hivi.
Vinaenda haraka ya. Ipo sasa hivi.
Yes.
Okay, mimi basi naomba nikushukuru.
Asante sana.
Okay.
Zoom sasa hivi. Naam, interview ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Mimi kuna wakati nilikuwa napenda isiishe, lakini basi wanasema wakati ni ukuta, ukishindana nao wana utaumia wewe mwenyewe. Basi tumeweza kupata vitu vizuri sana kutoka kwa Sintah. Ameweza kutuelezea anafanya nini, alikuwa wapi na kwa nini ameamua kukaa kando kidogo na sanaa yake, na yote amekuelezea na mengi umeyajua. Basi mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa Global TV. Ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Bizo Star. Endelea kutizama Global TV. Asante.
Exclusive za Imelda Mtema.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.